Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, na ni muda wa neno la Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu ishie milele, ukatie mahali pa juu palipoinuka. Tazama e Bwana, tumekuja kusikia kutoka kwako. Tumeandaa mioyo yetu e Bwana, sema nasi e Mungu wetu na Baba yetu. Yako mengi tunayatarajia kutoka kwako, lakini leo tunatamani kusikia kutoka kwako. Tuko katika hali ya utulivu e Bwana, tulisikie neno lako. Sema nasi Roho wa Bwana, sema nasi Roho Mtakatifu, uiweke wazi njia ndani yetu, uweke wazi kila jambo ndani yetu, na likaingia katika fahamu zetu neno lako, ili tupate kulielewa, tupate kuyaelewa mengi yanayotoka kwako, tupate kukuelewa hata wewe Bwana wa mabwana. Tufundishe Bwana, tuko tayari katika jina la Yesu. Tazama, tunaweka wakfu miili yetu, akili zetu na roho zetu mbele zako e Bwana. Baba, tunaomba utawale akili zetu, tawala mioyo yetu. Roho Mtakatifu, karibu utufundishe na utuelekeze katika jina la Yesu tunaomba wote tukaseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ninaenda kufundisha neno la Mungu, imani. Somo ni imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waebrania, haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waebrania kinaniambia, hebu tuangalie kitabu cha Waebrania. Waebrania, amen.
Amen.
Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Waebrania, angalia kitabu cha Waebrania kuanzia sura ya 11 mstari wa kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba basi imani ni kuwa na uhakika. Haleluya. Basi imani ni kuwa na uhakika. Amen.
Amen.
Wa mambo yatarajiwayo. Basi